Yangu naitwa Rodney Stewart na hii ni Jungle TV. Leo tumetembelea kituo cha watoto yatima huku Shalom Kibaha kwa Matias, na hapa tupo na mmoja ya watu ambao wamefanikiwa kutembelea mahali hapa. Basi kwa upande wake atajitambulisha, kisha tutaweza kufahamu juu ya umuhimu ambao yeye anauona wa kufanya hizi charity na kuweza kutembelea vituo hivi pia kutoa misaada. Mama, unaweza kujitambulisha kwa ufupi?
Asante. Kwa jina naitwa Salama Musa na namshukuru Mungu kwa siku ya leo ambao mimi na familia yangu tumeweza kuja kwenye hichi kituo cha Shalom kujumuika na watoto ambao wako hapa. Hapa kuna watoto nafikiri takribani 61, lakini kipindi hichi kwanza cha Christmas tumesema kwamba si vyema mimi tu na familia yangu tukakaa tukala vizuri wakati kuna watoto wengine ambao wana uhitaji ambao pia tunaweza tukashiriki nao katika kipindi hichi cha Christmas. Lakini vile vile sio Christmas tu, ni sisi wa Tanzania tuwe na utaratibu. Ukiangalia vituo vya watoto yatima au watoto wenye uhitaji si wengi kiasi hicho ukilinganisha na watu ambao tunao nchini. Na najua tuna watu wengi sana ambao wana uwezo tu, tukiamua kukusanya nguvu kwa pamoja tutaweza kufikia watoto wengi. Kwa hiyo mimi ni wito kwa Watanzania wenzangu, tutafute jinsi ya kuungana kwa pamoja kuweza kusaidia watoto hawa. Watoto hawa si wengi, ni wachache. Tukiunganisha nguvu, natumaini kwamba tutaweza kuwafikia katika mahitaji yao kila siku. Wana mahitaji ya chakula, wana mahitaji ya malazi, lakini kikubwa pia wana mahitaji ya upendo, ile tukuwatembelea, kuwa nao pamoja vile vile ni kitu ambacho ni cha upendo ambacho wanafurahi kuona watu wengine wamewatembelea. Lakini bila kusahau elimu, elimu kwa hawa watoto, tukiweza kuwasapoti watoto hawa wataweza kupata na elimu na tukawa na taifa ambalo lenye watoto ambao wenye elimu ambalo wataendelea kujenga taifa letu. Asante sana.
Naam, asante. Na hayo ni maoni ya mama yetu ambaye ameweza kutembelea mahali hapa. Basi wewe Mtanzania, changamka sasa uweze kutembelea baadhi ya vituo vya watoto yatima ambao wanahitaji msaada wako sasa hivi, wanahitaji mchango wako, na Mungu ataendelea kukubariki zaidi. Asante.